Viongozi kutoka nchi sita za Afrika wanataka kumaliza vita vya Urusi nchini Ukraine. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema wajumbe wa wakuu wa nchi za Afrika watakwenda Moscow na Kiev haraka iwezekanavyo kujadili mpango wa amani katika mzozo huo wa Ulaya. Afrika Kusini, Senegal, Uganda, Zambia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zitakuwa sehemu ya juhudi za upatanishi. Je, nafasi ya mataifa hayo katika kufanikisha mpango huu ni kubwa kiasi gani?
African countries have remained largely neutral.
Nchi za Afrika kwa kiasi kikubwa hazikuegemea upande wowote, na katika siku za hivi karibuni Urusi na Ukraine zimeonekana kujielekeza kwa nchi za Afrika.
And in recent times, both Russia and Ukraine made overtures. The channel of communication is open, desire for involvement, engagement, which makes it very easy for some diplomatic channels for brokering peace.
Kwa hivyo njia ya mawasiliano iko wazi, nia ya ushiriki pia ipo, ambayo inaweza kurahisisha kwa namna fulani njia za kidiplomasia za kuleta amani, na hata kama ni kusitisha mapigano katika hatua hii, inawezekana sana.
Even if the ceasefire at this stage is very possible.
Mpango huo wa Afrika unakuja baada ya Marekani kuishutumu Afrika Kusini kwa kuiunga mkono Urusi kijeshi, lakini serikali ya Afrika Kusini inakanusha vikali shutuma hizo na kudai kuwa haiegemei upande wowote katika mzozo huo. Zaidi ya hayo, nchi nyingi za Afrika zimejizuia kupiga kura juu ya maazimio ya Umoja wa Mataifa kuhusu vita hivyo. Kitendo cha Afrika kutoegemea upande wowote kwa kiasi kikubwa kunatokana na historia ya tangu enzi za vita baridi vilivyozua upinzani kati ya mataifa yenye nguvu ambayo ni Marekani na iliyokuwa Umoja wa Kisovieti.
We have to look back to
Inabidi tuangalie nyuma historia ya nchi za Kiafrika na vita baridi.
and the Cold War and how during the Cold War, most of African countries maintained their neutrality,
Kwa hakika, na jinsi wakati wa vita baridi nchi nyingi za Kiafrika zilidumisha msimamo wa kutoegemea upande wowote, zilikuwa na uhusiano na NATO na mkataba wa Warsaw.
had relationship with both NATO and the Warsaw Pact, and this is what we're seeing today, even after the collapse of the Soviet Union, African countries maintained that relationship with both NATO and then with Russia, as well as Ukraine, out of the old Soviet
Na hali hii ndiyo tunayoishuhudia hii leo. Na hata baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti, nchi za Kiafrika zinadumisha uhusiano wao na NATO na kisha na Urusi, jambo ambalo lilitutoa sisi na Ukraine kutoka kwenye uliokuwa Umoja wa Kisovieti.
Mataifa ya Magharibi yamekuwa yakijaribu kuleta upatanishi katika mzozo huo tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi. Mpango huu wa Afrika unajiri ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja tangu kuzuka kwa mzozo huo. Je, ni ipi nia ya Afrika katika kumaliza vita hivi? Na je, Afrika itafikia lengo?